Somo la sita. Kikundi cha vijana chipukizi. Jumatano asubuhi, Sautu anakaa kwenye dawati lake tayari kufanya mtihani wake wa sayansi. Yeye anajua kuwa amesoma sana na ni mtulivu. Mtihani ulipokwisha, anahisi kwa uhakika kuwa alikuwa amefaulu. Alitarajia kupata matokeo mazuri siku ya Ijumaa. Mchana huo, Min Jao alikuja nyumbani kwa Sautu kumpeleka kwenye mkutano wa kikundi cha vijana chipukizi. Walipokuwa wanatembea, wajumbe kadhaa walijiunga nao. Sautu alikuwa anawajua baadhi, lakini anafurahi zaidi kumwona rafikiye Justin. Mkutano wa kikundi ulianza kwa sala na nyimbo chache. Wimbo mmoja hususan uliugusa moyo wa Sautu. Yeye anasikiliza kwa umakini maneno. Kumbuka wakati wote na kila mahali kwamba Mungu ni mwaminifu na hawana mashaka juu ya hili. Uwe mwenye subira hata kama majanga makubwa yanaweza kukujia. Uwe mwenye subira hata kama majanga makubwa yanaweza kukujia bado. Usiogope. Usiogope. Uwe thabiti katika njia ya Bwana. Mlima usioyumba, usiobadilika katika uthabiti wako. Mlima usioyumba, usiobadilika katika uthabiti wako. Hatimaye Min Jao anamtambulisha Sautu kwa vijana chipukizi wengine na anasema, kwa kawaida mgeni akijiunga nasi, kila mmoja wetu husema chochote kuhusu kikundi. Mimi ningependa kuanza, Nayu anasema, kwa kukukaribisha kwenye kikundi chetu. Rafiki yake Justin halafu anasema, tunataka kujenga ulimwengu mzuri zaidi. Ili tuweze kufanya hivyo, lazima tupate ujuzi na tujifunze kuihudumia jumuiya yetu. Katika kikundi chetu, tunajifunza kushirikiana, anasema Winwai. Kuna nguvu katika kufanya kazi pamoja. Tunaamini kuwa sisi sio watoto tena na tuna majukumu mapya. Tunataka kusaidia familia zetu na jumuiya yetu, anaongeza San Aung. Maneno yana nguvu. Tunajifunza kutumia maneno ambayo yanaleta furaha kwa wengine, anasema Sao Kai. Sisi ni kikundi cha marafiki ambao tunahimiliana, Pamai anasema. Mimi ningependa kukuambia kuhusu mradi wetu wa huduma, Mai Thao anasema. Tunataka kupanda mboga mboga na kugawana pamoja na familia zilizomo katika ujirani. Wazazi wa Lamu wamekubali kuwa tunaweza kutumia ua wao. Baadhi yetu tulikwenda kwenye soko la wakulima Jumamosi iliyopita na tulikutana na mtu mmoja aliyejitolea kutusaidia. Atatuonesha jinsi ya kutayarisha udongo na kupanda mbegu. Yapo magugu mengi katika uwanja wetu. Tunapaswa kuanza kwa kuyaondoa yote, Lamu anaongeza. Kadri Sautu anavyoendelea kusikiliza zaidi, ndivyo anavyopendelea kuwa sehemu ya kikundi. Somo la Pepo Nyanana za Uthibitisho linaposomwa, anafanya mazoezi pamoja na wengine. Min Jao anamwambia Sautu kuwa yeye anaweza kuwatembelea mwishoni mwa juma lilofuata ili aweze kupitia masomo ya mwanzoni ambayo aliyakosa.
Sautu alipokuwa anarudi nyumbani, alifikiria kuhusu marafiki zake wapya. Wao hawana kiburi wala majivuno, anajiambia mwenyewe. Hata hivyo wana uhakika kuwa kile wanachokifanya ni kizuri. Wimbo wanaoimba ulikuwa mzuri. Sasa mimi ninaweza kuona kwa nini mjomba Wen anasema kumtegemea Mungu na uhakika huleta furaha. Leo ni siku ya uthabiti na uaminifu. Wamebarikiwa wale ambao wamesimama imara na bila kuyumba kama jabali.